Men. Sawa sawa. Hakuna siku mwanamke atafunza mwanaume kuwa mwanaume. Ni mwanaume mwingine atafunza mwanaume kuwa mwanaume. Na tukiona ile mambo inafanyika, tunajua nyinyi wanaume mmefail. Kuambiwa no si makosa. Utaambiwa no mara 55 na hakuna kitu utakuwa. Eh? Ukiambia msichana unataka kuwa kwa mapenzi na yeye akatae, kubali. Si right yako, si lazima. It's not a must. Hii kitu haiombwi hivyo bwana. Eh? Unaomba pole pole, ukinyimwa unakataa, unatulia na unasonga mbele na maisha yako. Eh? Eh? Mwili yetu haiuzwi kwa pesa. Si ati kwa sababu umeninunulia kahawa pale Imani, ati sasa you have rights over me. Eh? Hata baba yangu amenieducate hiyo miaka yote na hajai niua. Si hiyo kahawa ya shilingi 400 ndio unaona sasa umenini dunia yangu imeanza kutembea hiyo siku. Sawa sawa. And let's learn to accept no. Hiyo ndio najua ndio issue kubwa. Tunashindwa ku accept no. Na tunaona juu umenunulia mtu kitu sasa uko na right over their life. So mimi nimekuja hapa kuwakilisha Jajaku briefly na kusema tunaunganisha sauti zetu. Mimi naomba serikali ideal na hao criminals perpendicularly so that nobody else loses their life like that. I also take the time to condole with the families of those who have lost their lives in those very outrageous and disturbing ways. Mungu awalaze pema na wapatie justice. Apatie justice familia zao, na pia Mungu awapatie pia nyinyi our comfort. Juu wakati wanawake wanaona mambo kama hiyo, hata mentally your people become disturbed. Pia Mungu awapatie comfort nyinyi pia, ili muweze mkadeal na hii mambo na mkaendelea kutetea haki za wanawake. Asanteni sana.